Halmashauri ya wilaya Mlele, wanafunzi waliotakiwa kuripoti shuleni kidato cha kwanza walikuwa ni wanafunzi 635, na mpaka hapa ninapoongea ni wanafunzi 14 tu ndio hawajaripoti. Na katika hao wanafunzi 14 ni kwamba 10 wamehama na wazazi wao na tumethibitisha, kwa sababu ni watoto wafugaji, anahama wilaya moja anaenda sehemu nyingine. Kwa hapo tunasema ni watoto wanne tu. Lakini mikakati yetu sisi, maagizo tulikuwa tunapewa leo kwamba tuende tukapambane, sisi mikakati tuliweka toka miezi miwili iliyopita, na ndio maana leo hii tuko kifua mbele kwamba tumeshaingiza wanafunzi kidato cha kwanza asilimia 98 ambao ndio ya kwanza kimkoa. Na hiyo tuliwahamasisha watendaji wa kata na waheshimiwa watendaji wa vijiji. Wapo watendaji wa vijiji wameperform vizuri sana. Mtendaji kama Shula Jackson Shula amekamata wazazi, amewachukulia hatua, mpaka mama mkwe wake amemchukulia hatua, akamuingiza ndani huyu mama, na mama akatoa faini 50,000, ndio akatolewa na mtoto yuko shule. Tulihakikisha kwamba tunawatangazia watoto wale kupitia vyombo mbalimbali, tumepitisha gari na tunawaambia nendeni shule bila kujali una uniform au una viatu. Ndio imefanikiwa, kwa sababu wazazi wengine bado hawana uwezo wa kununua viatu. Wazazi wengine bado hawajaona umuhimu wa kununua uniform. Sasa tunawaambia wewe nenda hata kwa shule kutumia nguo ya shule ya msingi. Akishafika pale mzazi naye anaona aibu, anamsaidia mtoto. Kwa hiyo tumepambana, lakini swala zima la uwepo wa madarasa, sisi tuna madarasa ya kutosha. Ukienda shule kama ya Ilunde Sekondari leo mmesikia kwamba tuna ziada ya madawati kwenye shule ya sekondari ya madawati 150 ya ziada, tunasubiri watoto mwakani, na madarasa yapo ya ziada katika Ilunde Sekondari. Ina maana kwamba kama kuna wanafunzi wamekosa nafasi ndani ya mkoa huu, waletwe hata kule. Isaac Kamwele kuna uhaba wa wanafunzi, maana yake wanafunzi ni wachache, madarasa ni mengi.